Mimi naona aibu.
Usijali, mimi ndio aula wa Simba, na leo nitakuonyesha ni jinsi gani mfupa uliomshinda fisi unatafunwa, na sidhani kama kuna haja ya kuchelewesha. Uache tuanzie hapa hapa. Hivi wewe mwanamke una matatizo gani wewe? Unajua kuelekea na kuwa pasua kichwa sasa wewe. Hicho kielele cha kutoka huko nyumbani kunifuata huku, nani amekwambia unifuate? Umeshakuwa bodyguard sasa, si ndivyo? Kwamba kila sehemu nitakayoenda unanifuata. Umefuata nini hapo?
Mobi, hivi unachokifanya unakiona ni sahihi kweli? Kila siku nashinda peke yangu nyumbani kama mlinzi, hata siku ambazo hauendi kazini. Wewe unawaza kwenda kwa mama yako tu, unashindwa kukaa na mimi mke wako. Ukaniliwaza na mimi nikaiona furaha ya ndoa yangu, lakini wewe kila siku kiguna njia nyumbani unaniacha, yani unaniona kama kikaragosi vile. Kwa nini mume wangu unanifanyia yote hayo? Lini nitapata upendo wako? Lini nitaona uwepo wako? Huh? Lini utabaki na mimi? Basi tutengeneze ndoa yetu.
Mama, nisikilize. Wewe kipindi natoka nyumbani kule si nimekuaga? Hata kama ningetoka nikaenda sehemu yoyote ile, kule ni nyumbani kwangu, si ningerudi? Sasa hicho kielele cha wewe kunifuata kila mahali una maana gani? Tena maskini ya Mungu, hauwezi kusema hata kwamba labda nimeenda kwenye sehemu za starehe. Mimi nimekuja zangu kwa mama yangu. Wewe hujui kwamba mtoto kwa mama hakui? Hujui? Sasa kama wewe hujui ni shauri yako. Mimi nimekuja kwa mama yangu kudeka, kunyonya. Wewe hutaki. Why? Aya. Basi huo muda unaotumia kukaa unanifuatilia fuatilia kila wakati, unataka nini?
Nakuhitaji wewe mume wangu. Naomba tuondoke nyumbani. Please nakuomba.
Okay. Sasa naona wewe shida yako ni mimi kwenda nyumbani, si ndivyo? Basi tangulia nyumbani, wacha mimi niongee na mamangu, nitakuja kwa wakati wangu.
Hapana mume wangu. Mimi siwezi kuondoka bila wewe. Yaani ninapotoa mguu wangu hapa, nataka tutoke wote.
Sawa. Tuondoke.
Decision of love, nimuache au nibaki? Decision of love, moyo unachanika taratibu. Decision of love, nakupenda, najiumiza. Decision of love, niende au nife hapa.
Hem, ngoja kwanza. Wewe chula unayemuongelea so mtoto wa nani Rupia, ambaye yeye na mama yake wote kazi yao moja, wanauza nyago.
Kiukweli hilo swala la kujiuza mimi sijui, ila ninachokijua mimi ni kuwa nampenda, na ndio maana nilikuwa tayari kufanya kila kitu anachokihitaji ili niweze kumuoa.
Sasa Blai, hivyo una akili kweli? Yaani unatakaje kumuoa mwanamke ambaye anajiuza? Mwanamke ambaye elewi mwenyewe maisha yake anaenda vipi? Sikia mwanangu, yaani hapo umebugi. Yaani wewe hela yako hiyo si 500,000 hiyo. Tuseme kama ndo ungeenda kuchukua nyambulile huko, Ungezipanga ninavyokuambia, yani hata kontena zima lingejaa. Sasa umeenda kupoteza hela kiboya, rafiki yangu. Yaani mimi ningekuwa mjomba wako, ningekupiga mbalati hizo, ningekupiga mabao, kwa sababu uliofanya ni upuuzi.
Unajua Shenzo, mimi mpaka nakutafuta nilijua kuna kitu utanisaidia ili niweze kumpata huyo mwanamke. Sasa unapoanza hizo habari za kunilaumu, unafikiri itasaidia kitu gani?
Sikia nikwambie, wewe achana nayo chura, mtupe, yani pita hivi.
Una maana gani kusema hivyo? Na kama nikiachana naye, unafikiri nani atanirudishia pesa zangu?
Blai, huyo hela anarudisha. Yaani tunamfanyia Kosovo moja hilo, au sio? Tunamteka au tunampeleka bondeni kule, sio? Umeelewa? Tunamfanya kitu ile mbaya unaijua, tunambaka ikiwezekana na kumpiga tunampiga. Alafu kuhusu masuala mengine sio ya madusko, oh, anatoa vizuri tunavyokuambia. Tena kama haitoshi, tunampiga na mapicha, alafu tunamtishia, oya, usipotoa dusko hizi picha tunazisambaza YouTube huko, sio Facebook, TikTok huko vinavyotrend vitu, sio? Umeelewa? Kwa hiyo anatoa yani bila ubishi, asitoe nani? Oya, chula mwenyewe sio yule?
Ndo yeye.
Baridi, niachie midi jala. Ah, yani kwamba wewe ndo bingwa kulela za watu, au sio? Kwamba ile unakula afu I don't care unapita hivi. Sasa sikia nikwambie, yule ofisa pale nyuma unamjua yule? Unamfahamu vizuri. Kuna madusko alikugea yule. Sasa yale madusko ya kwangu mimi hapa. Na mimi ndo blaza yake yule, yani nikitoka mimi ndo anafuata yeye. Sio, umeelewa? Mimi nataka ile madusko sio alikugea shilingi ngapi? Sio 500,000, sio 800,000. Tema chap chap. Oya, twende zetu.
Hivi wewe mwanamke unataka nini kwenye maisha yangu? Kwa nini unanifuatilia? Au wewe ndani si unakula vizuri? Si unalala vizuri? Aya, unataka nini kingine?
Mobi, nakutaka wewe mume wangu. Kumbuka hapa kwako mimi sijafata kula wala kulala. Sijafata chochote kile. Nimekufuata wewe mume wangu. Alafu kama ulikuwa unamhitaji sana mama yako, kwa nini ulikuja kunioa mimi?
Na hilo ndiyo kosa nililolifanya. Laiti kama ningemsikiliza mama yangu kuwa wewe hunifai, basi sidhani kama hata leo hii ningekuwa napitia shida kama hizi. Nisikilize nikwambie mama. Mama yangu ni mtu muhimu sana, hivyo huwezi kujilinganisha naye daima. Umenielewa?
Nimejaribu sana kuhakikisha nalinda ndoa yangu, lakini bado unakuwa unielewi. Mobi, hata mimi nampenda sana mama yangu, lakini nimemwacha mama yangu, nimekuja kwako. Yote hayo ni kwa sababu nakupenda na nahitaji kuilinda ndoa yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo, Mobi?
Nisikilize nikwambie mama, mimi ndiyo mwanaume na mimi ndiyo kichwa cha hii familia. Kwa hiyo ninavyokuwa natoa mamlaka katika hii familia sihitaji kupingwa, na cha mwisho sihitaji kufuatiliwa fuatiliwa. Mimi sio mtoto.
Decision of love.
Nimuache au nibaki? Decision of love. Moyo unachanika taratibu. Decision of love. Nakupenda, najiumiza.
Sasa ilikuwaje mpaka mkafikia huko?
Na huyo binti ulimfanyia nini?
Shoga yangu, kuna siku tulikuwa mimi, Samira pamoja na Amara. Tulipanga dili na hilo dili likatiki kweli. Baada ya dili kutiki, Amara akakimbia na pesa zetu zote. Sasa tumemtafuta wiki nzima. Tumekuja kumuona, si akatukimbia. Tukasema we usitutanie. Tukamungia mpaka akaenda kuingia kwenye chumba cha mtu. Mwisho wa siku yule bwana akamkingia kifua akatutimua. Sasa sijui ndo kaenda kumwambia mama yake, mimi sijui. Nashangaa leo niko kwenye mishe zangu, mama yake anatokea. Anaanza kuniambia mara oh, achana na mwanangu hivi na hivi. Shoga yangu kaniumbua. Hatari. Mpaka kaniharibia dili langu ambalo nilikuwa nataka nikapige. Na mtu alikuwa shaingia kingi.
Fina, kuwa makini sana na kazi yako unayoifanya, kwa maana za mwezi ni 40. Hiyo kazi unayoifanya sio nzuri Fina. Kuna siku itakuja ikukute jambo na utakuja kukumbuka haya maneno yangu. Mimi sitaki kukuona ukiingia kwenye matatizo.
Najua Shazi, lakini mimi haya yote nafanya kwa ajili ya mtu ninayempenda ili niweze kumsaidia kwa sababu nina malengo naye.
Yaani unataka kuniambia unafanya yote kwa sababu ya mwanaume? Unauza mwili wako, unajizalilisha ili umpelekee pesa mwanaume unayempenda?
Halo? Basi sawa, nakuja sasa hivi. Shazi, tutaongea siku nyingine. Ngoja sasa hivi niondoke.
Asante, nashukuru sana kwa kunisaidia.
Mimi sipo hapa kwa sababu nilikuwa nahitaji kukusaidia, ila sababu ya kuwa hapa nahitaji kupata majibu sahihi ya kazi niliyokupa. Ni muda sasa nimekwambia ukamtafute Tausi na uzungumze naye kuhusiana na kile kilichotokea, umweleweshe kwamba hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Hiyo kazi mpaka sasa hujaifanya. Unaelewa madhara yake? Unajua kitu ambacho kilichotokea? Labda nikwambie, Tausi amefanya maamuzi magumu sana. Amefanya maamuzi ambayo mimi yananichoma sana katika moyo wangu, na sijui maumivu haya yatakwisha lini. Yatakwisha kesho, kesho kutwa, au mwezi ujao, mimi sijui, ila sababu ni wewe. Wewe ndo chanzo. Alafu mwisho wa siku nakupa kazi yangu unakataa. Wewe unanichukuliaje?
Hapana, mi sijakataa kufanya kazi yako, ila ni vile tu wewe mwenyewe una haraka, na unajua si rahisi kama unavyofikiria.
Kwani mpaka leo wewe bado tu hujabadilisha maamuzi ya moyo wako, ukadili na wanawake wengine na ukaachana naye kabisa huyo mtu wako?
Sikiliza wewe Chula, nilishakwambia na nitakwambia tena, mimi sifagilii Nyambulile, na laiti kama ningekuwa nataka iwe hivyo, nilikuwa sina sababu ya kuendelea kumfuatilia Tausi. Kumweka mtu moyoni ni rahisi sana, ila kumtoa ni nguvu ambayo inahitaji breakdown. Unaweza ukafanikiwa kirahisi, lakini sio hivyo unavyofikiria wewe.
Yaani kakaangu, mimi naona kama unapoteza muda tu kumfuatilia mtu ambaye hajui thamani yoyote kwako. Alafu sisi malaya tunajuana. Huyo alikuwa anatafuta sababu tu ya kuondoka katika maisha yako. Ameitafuta, ameipata. Sasa nashangaa unachomng'ang'ania hivyo. Sasa huyo hata ufanye kitu gani, hawezi kurudi katika maisha yako. Unajisumbua bure tu. Okay. By the way, mimi nilishakupatia ofa. Kama utakuwa tayari nilipia gharama ya kosa nililolifanya, mimi niko tayari muda wowote. Ila kama utakuwa bado upo kwenye msimamo wako, hamna shida, mimi nitakufanyia kazi yako.
Nimekwambia fanya kazi niliyokupa, fanya kazi niliyokupa. Sitaki ngolo wanje nyingine.
Ulinishika mkono tukavuka giza, leo ninatembea peke yangu tena. Uliahidi kubaki hata dunia ikichoka. Uliahidi kubaki hata dunia ikichoka. Leo barua zako naziogopa. Decision of love, nimuache au nibaki? Decision of love, moyo unachanika taratibu. Decision of love, nakupenda, najiumiza. Decision of love.